Spotlight na leo tuko na Kusah. Bana Kusah kaposti kwenye Instagram page yake, kaandika usije ukawaza wala ukadhani kwamba kikubwa chako ndio kinaweza kumpa mwingine furaha. Hicho kidogo ulichonacho ndio kinaweza kuwa faraja mno kuliko unavyotarajia. Hii posti bwana ni posti ya Ali. Tuliona posti ambayo ilipita kidogo, muda kidogo, posti ya Ali ambaye ni mlemavu wa viungo, ambaye alikuwa ameonyesha mapenzi fulani ya dhati na Kusah, lakini pia Kusah alionyesha mapenzi ya dhati na Ali. Sasa leo tukampigia Kusah moja kwa moja kwenye simu. Tukamuuliza bwana Ali, we na Ali kuna uhusiano gani? Akasema bwana Ali, Ali bwana mimi kanilea, kaniona tangia niko mtoto. Bwana Kusah huyo hapo msikilize. Lakini pia akafunguka kuhusiana na Ruby pamoja na Auntie Ezekiel pamoja na Ali ambaye ni first born wake. Hizi hapa ni story moto moto ndani ya Spotlight. Usitoke. Kuna hii video ambayo watu wengi sana wameipenda, ile ya Ali.
Yeah,
Tumeiona video ya kwanza na video ya pili. Hii inaonyesha kama mna upendo mkubwa sana, si kwako tu, hadi Ali yule akikuona na kuchangamkia.
yeah, yeah.
Hivi Ali ni nani kwako?
Okay. Kwanza Ali, watu wakimwona Ali wanajua kama Ali mdogo. Ali sio mdogo, Ali mkubwa sana. Ali ni kaka yangu kabisa kabisa, yani ni jirani yangu. Njia ambayo nilikuwa nikienda shule zamani, kwa sababu mimi nyumbani kwetu na shule kulikuwa ni mbali kidogo kule kijijini. Kwa hiyo njiani ilikuwa ni nyumba nazozipita mojawapo ni za kina Ali. Alafu babake Ali alikuwa ananipendaga sana, alikuwa rafiki yangu anaitwa Mzee Juma. Kwa hiyo nilikuwa nikienda shule napitia pale namuona Ali kwa sababu Ali kazaliwa vile vile. Namuona Ali hivyo akawa ananipenda tu kama mdogo wake. Kwa hiyo nikitoka shule hata nikipata kitu namkimbilia Ali, nimekuletea hiki, nikipita hivyo. Kwa hiyo tangu nakuwa Ali amekuwa rafiki yangu, ananipenda mno. Yaani amekuwa rafiki yangu kiasi kwamba hata ana ndugu zake, lakini Ali hata kama akiumwa ataambia watu mpigieni Kusah simu naumwa. Yaani hata kama ana shida yoyote lazima atanicheki mimi. Kwa hiyo amekuwa ni rafiki yangu wa dhati sana. Hata mama yangu hawezi kukaa siku tatu nne bila kwenda kumwangalia Ali. Ataniambia Ali anaumwa, nitamtumia dokta, nitafanya nini. Kwa hiyo Ali amekuwa ni rafiki yangu mkubwa sana, tuna bondi kubwa sana, yani hivyo ananipenda, nampenda, ni rafiki yangu niseme, ni kaka yangu, ni rafiki yangu.
Sawa sawa. Kwa kukadiria Ali atakuwa na miaka mingapi hivi?
Kwa kukadiria Ali atakuwa na miaka 40 na
40 na?
ya, yani Ali ana miaka sio chini ya 45 hapo ya.
Kwa maana ya kwamba Ali alikuwa anakuona wewe tangia uko mdogo mdogo mpaka unakuwa.
Yaani tangu mtoto, sio mdogo mdogo, tangu nazaliwa Ali ananijua.
Okay. So wewe sasa kwa sasa hivi tunajua sisi hapa watu wa nje tunaona umejipata. Kwa hiyo kwa mfano kwa Ali una play part gani yani?
Eh. Mimi kwa Ali kusema kweli na play part nyingi. Siwezi kufanya kila kitu kwa sababu mimi pia ni binadamu, kuna muda majukumu ananizidi, lakini Ali mwenyewe anajua mimi hata Ali akiumwa nitahakikisha Ali anaenda dokta anamfuata, nitahakikisha Ali anakula vizuri na vitu vingi sana, japokuwa siwezi sasa kuzingatia kila siku sababu kwa muda napitiwa na mimi ni binadamu, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi nimeamua kumsaidia Ali moja kwa moja. Ali ndoto yake kubwa anatamani kuwa na mke. Ni ananiambia kila siku, "Bwana, mimi kabla yani hata kufa mimi nataka niwe na mke wangu nizae mtoto." Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu amejalia sasa hivi wallahu, mimi sikuwa nimejipata hivyo, nilikuwa nimejipata kidogo na majukumu yamekuwa ni mengi, umjengee mama au ufanye sijui nini. Kwa hiyo walau sasa hivi nimetulia na nimeanza kufanyia Ali vitu vyake, nataka kumweka katika mazingira mazuri. Kama nilikuwa kijijini na yeye juzi, nimekuja town, narudi kesho pia, na ni kwa ajili yake pia, kiacha tu mambo yangu, nitampelekea wheelchair kama watu walivyoniomba, nitahakikisha Ali anakuwa na sehemu nzuri ya kulala, anakuwa na mavazi mazuri nadhifu, anakuwa na cha kufanya na yeye, ili walau hata huyo mwanamke akimkuta aweze kumheshimu Ali. Kwa hiyo mi na play part nyingi kama rafiki yangu.
Kusah, kwa maongezi yako unaonekana una moyo mkubwa sana. Sasa mimi niko najiuliza kitu kimoja, kwa sababu pia maneno ya watu pia yanaongeleka, lakini pia mashabiki zako wanatamani kufahamu.
Na
Yule mtoto wako wa kwanza inasemekana wewe haumlei.
yeah,
Yaani kwa maana ya kwamba hautoi matumizi, child support hakuna.
okay, yeah.
Atakuwa karibu naye kwa sababu tunaona unawaposti watoto wengine kama wakina Kuki pamoja na Nono, lakini yeye hatumuoni.
Ah, mm, mm, mm.
Siri ni nini?
Bwana, kwanza nampenda sana binti yangu Alia kwa sababu Ukweli naojua ndani ya moyo wangu na Mwenyezi Mungu ni shahidi pia. I think watu wanaongelea muda kuposti. Kuhusu kumposti, nisingeweza kumposti kila siku kwa sababu Ali asiishi naye, anaishi na mama yake, na hayo yalikuwa ni makubaliano yetu. Hata hapo kati nimekuwa, unajua mimi na mzazi mwenzangu, it seems like bado kama kuna sintofahamu, japo mimi sijui ni kwa upande gani, and sipendi kuliongelea sana hili kwa sababu limeshapita, and nafurahi yeye amemove na mambo yake na mimi pia niko na michongo yangu si haba, lakini labda nimuongelee tu binti Alia kidogo tu na kuweka watu sawa.
Ndio.
Mimi Alia nimekuwa nikimcheki mara nyingi sana, hata nikimchukua mwanangu nikija naye nyumbani, kwa sababu mimi kufanya kitu kwa Alia sio msaada, ni jukumu langu.
Ndio.
Siwezi leo nikamfuata Ali, nikamfuata Godfrey Mteule, sijui nikamsaidia sijui nani, alafu nikashindwa kumsaidia mwanangu wa kumzaa, kwa sina akili nzuri. Kwa hiyo hata hapo nyuma hapo nimekuwa nikimsaidia sana Ali, ya mamake ni shahidi, hata yeye mwenyewe alikuwa akinipigia simu ya michongo yake na sovu na nini, kwa sababu najua sisi ni wamoja, hata kama amenikosea hayo mengine ni ya kupita tu. Kwa hiyo nimekuwa nikisolve vitu vingi sana, nikifanya vitu vingi sana kwa ajili ya mtoto. Lakini ikitokea kitu sasa nitaanza kutukanwa, yani bila sababu yoyote tu, yani vitu ambavyo hata sielewi vinatokana na nini. Kwa hiyo mwenyewe tu ndo ananitukana, akikaa tu kuna muda ananiblock, anafanya nini. Kwa hiyo si kama sikai na hali ya karibu, ni kwa sababu tu kuna vitu katikati, lakini naamini sana katika wakati wa Mwenyezi Mungu. I hope kila kitu kitakuwa sawa na inshallah huenda mbeleni pia nikawa na mwanangu naishi naye.
Sawa sawa, mimi maswali yangu mawili ya mwisho. Mara ya mwisho umemwona Alia ni lini?
Yeah.
Lakini pia labda mzazi mwenzako ambaye namzungumza sasa, Aunty Ezekiel, pia anakukumbusha kwa namna moja au nyingine kwamba hemu mcheki Festiboni.
Bana, mara ya mwisho kusema kweli hali ya sasa hivi ni muda ni miezi kama 4 hivi 5, na ni kwa sababu ya huyo mama yake pia tulikuwa tuko sawa kabisa, lakini tu yani nikikusomea hata message ambazo kanitumia mwishoni, yani nimetukanwa na nini na nini, mpaka akaniambia sikuone mpaka nakufa tu maadui na nini. So mimi namuheshimu na sometimes najua labda huenda ni hasira, kwa hiyo nayaacha yapite. Na wenyewe wanasema funika kombe mwanaharamu apite, lakini nishamuonaga hapo nyuma na anti, kitu ambacho anakijua kuhusu mimi, anajua upendo nilionao kwa mtoto wangu.
Unahisi
Yani sijaiacha kumuongelea mtoto wangu mpaka mwenyewe ananiambia da, hali ya wako hali yako, hata ukitokea kitu, hata hali alivyokuja huko alikuwa akimpenda sana anti sana. Kwa hiyo nahisi ni vitu tu vya kibinadamu nisiviongelee katika njia mbaya hivyo.
Unahisi Ruby atakuwa na mapenzi na wewe bado? Yaani bado anakupenda?
Sasa sijajua kweli kuhusu kunipenda, kwa sababu angenipenda angefanya niwe na amani pia kwa kunipa mtoto na nini.
Kweli
Na hii sasa hivi anipendi, ananichukia, lakini kila kitu kinakuja kwa sababu, yani kila kitu kikija usije kuona kama ni balaa, kwenda kuna kitu kinaepushwa. Kwa hiyo mimi kusema kweli nampenda tu, ni mama mtoto wangu, namheshimu sana, na hata kama kuna chochote Mwenyezi Mungu ndo anajua, nimeshamsamehe muda.
kabisa.
Vingine mimi hata sijui sana kuhusu yeye.
Bwana, hongereni sana kwa mtoto. Ndoa lini jamani? Unamuoa lini anti?
Inshallah tutaposti kadi ya ndoa muda si mrefu, Mwenyezi Mungu akijalia. Kwa hiyo muda sahihi umefika, kwa hiyo ndoa inaweza ikaa kesho, kesho kutwa.
ST Bongo, nyumbani kwanza.